Mstari wa 19, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Kama hatuwezi kutumika, sio kwa sababu anayetufanya kuwa wavuvi wa watu ndiye mzembe, ila sisi hatukubali kumfuata, kwa sababu kazi ya kutufanya kuwa wavuvi wa watu ni kazi yake, na kazi yangu mimi na ya kwako ni kumfuata. Na ndio maana nasema siombi watoke duniani, ila uwalinde na yule mwovu, kwa sababu nimewatuma kama ulivyonituma. Kwa hivyo tumeishi kwa sababu ya utume na hatuishi kwa sababu ya jambo lolote lile. Weka mipango, shughulika kabisa kwa ajili ya ustawi wako na familia, lakini usisahau kwamba unaishi kwa ajili yake, na hilo ni lengo la pekee, maana walitupwa nje katika giza, kilio na kusaga meno, kwa sababu hawakutumika. Mfano wa tatu ni wale ambao sasa anaelezea ni mfano wa atakapokuja mwana wa Adamu, atakapobagua kondoo na mbuzi. Na ni Mathayo 25. Na iko mifano hiyo mitatu ambayo ielezea wiki ya mwisho kabla ya Jaffa, ndani ya juma hilo hilo, na ilikuwa ni kama siku ya Jumanne kuelekea Jumatano, ambayo ndio Ijumaa yake alipokamatwa akauawa. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo anaelezea mfano wa kondoo, mfano wa mbuzi. Angalia anavyoeleza. Anaeleza ya kwamba wale ambao ni kondoo, sikiliza, anawaambia lugha moja hivi, njoeni mliobarikiwa na nani? Na wako mkono wake wa kuume. Sasa mimi kanajiuliza, nataka kuangalia wamebarikiwa nini. Anasema maana nalikuwa na nini? Na njaa mlinipa. Sasa mmekuaje? Ndio kusema mna njaa sana kuliko mimi. Nani pasa au ndio wameanza kuniombea watu wa Mungu? Mnaniombea kwamba nisimame au mnaniombeaje? Mbona mmekaa kimya vile kama vile naimba wimbo? Hamjambo watu wa Mungu. Mliwaswani. Mkuliachi. Mnakula ndigwa ipi sasa? Sasa mbona niko ni Mathayo 25, ile mfano wa tatu na wa mwisho hapo ambao Yesu anauelezea, ambao atakapokuja atawabagua ulimwengu.